Katika jiji la Nairobi aliishi bilionea maarufu aitwaye Richard Mwangi pamoja na mke wake Diana ndani ya jumba kubwa la kifahari lililovutia kila mtu. Walikuwa na magari ya kifahari, walinzi wa kila kona na wafanyakazi wengi waliowahudumia kila siku. Kutoka nje, familia hiyo ilionekana yenye furaha na mafanikio makubwa. Lakini nyuma ya milango ya nyumba hiyo kulikuwa na maisha tofauti kabisa. Mjakazi wao aliitwa Amina, msichana yatima mwenye moyo wa upole na bidii kubwa. Kila siku alikuwa akiamka alfajiri kufanya usafi, kuandaa kifungua kinywa na kuhakikisha nyumba yote iko safi. Richard alikuwa mtu mwenye kiburi na hasira kali. Hakuwahi kumuheshimu Amina hata siku moja. Mara nyingi alimfokea mbele ya wageni na wafanyakazi wengine. Diana aliona mateso hayo, lakini aliogopa kumkosoa mume wake kwa sababu Richard alikuwa mkali hata kwake. Siku moja, Amina alivunja kikombe cha thamani alipokuwa akisafisha sebuleni. Richard alikasirika sana na kumvuta kwa nguvu huku akimfokea mbele ya kila mtu. "Wewe ni maskini usiyejua thamani ya vitu vya matajiri," Richard alipaza sauti. Amina alinyamaza huku machozi yakimtoka. Hakujua kuwa siku hiyo ndiyo ilikuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa maishani. Baada ya tukio la kikombe kuvunjika, Richard alianza kumwadhibu Amina zaidi. Alimlazimisha kufanya kazi nyingi kuliko kawaida bila kupumzika. Wakati wafanyakazi wengine walikula chakula cha mchana, Amina aliendelea kufanya kazi jikoni akiwa na njaa. Usiku moja, kulikuwa na sherehe kubwa nyumbani kwa Richard. Wageni matajiri walijaa kila sehemu ya jumba hilo. Amina alizunguka akiwahudumia wageni huku akiwa amechoka sana. Kwa bahati mbaya, glasi moja ya juisi ilimwagikia suti ya Richard. Wageni wote walinyamaza kwa mshangao. Richard alisimama kwa hasira kali na kumpiga Amina kibao mbele ya watu wote. "Wewe ni fedheha kubwa," alipiga kelele. Amina alibaki amesimama huku uso wake ukiwaka kwa maumivu na aibu. Wageni wengine walihurumia Amina, lakini hakuna aliyethubutu kuzungumza. Diana alihisi vibaya sana moyoni, lakini bado aliendelea kuwa kimya. Usiku huo, Amina alilia sana chumbani kwake kidogo kilichokuwa nyuma ya nyumba. Alitamani kuondoka, lakini hakuwa na mahali pa kwenda. Hakujua kuwa mtu mmoja ndani ya sherehe ile alikuwa ameanza kufuatilia mateso aliyokuwa akipitia. Miongoni mwa wageni wa sherehe ile alikuwepo mwanamume aitwaye Daniel, rafiki wa zamani wa Richard. Daniel alikuwa tajiri pia, lakini alikuwa mtu mwenye moyo wa huruma. Aliona jinsi Richard alivyomtendea Amina na hakufurahishwa kabisa. Baada ya sherehe kuisha, Daniel alimkuta Amina jikoni akisafisha huku akilia kimya kimya. "Unaendelea vizuri?" Daniel aliuliza kwa upole. Amina alijifuta machozi haraka. "Niko sawa bwana." Daniel alijua wazi kuwa hakuwa sawa. Alimpa maneno ya faraja na kumwambia kuwa hakuna mtu anayestahili kutendewa hivyo. Kuanzia siku hiyo, Daniel alianza kuja nyumbani kwa Richard mara kwa mara. Kila alipokuja, alimsaidia Amina kwa siri na kumpa matumaini ya maisha bora. Lakini Richard alianza kugundua ukaribu huo. Hasira na jivu vilianza kujaza moyo wake. Alihisi Amina alikuwa akimfedhehesha mbele ya rafiki yake. Siku moja alimuita Amina ofisini kwake. "Usijaribu kujifanya mjanja mbele ya wageni wangu," alisema kwa ukali. Amina alitetemeka kwa hofu, lakini ndani ya moyo wake alianza kuhisi kuwa huenda maisha yake yangebadilika siku moja. Sini ya tano: Siri ya Amina. Siku moja, Diana alimkuta Amina akizimia jikoni kutokana na uchovu na njaa. Kwa mara ya kwanza, Diana aliguswa sana na hali ya mjakazi huyo. Alimpeleka hospitalini kwa siri bila Richard kujua. Huko, daktari alimweleza kuwa Amina alikuwa amechoka kupita kiasi na alikuwa hajapata chakula cha kutosha kwa muda mrefu. Diana alianza kujisikia mwenye hatia kubwa. Aligundua kuwa kimya chake kilikuwa sehemu ya mateso ya Amina.
Akiwa hospitalini, Diana aligundua jambo lingine la kushangaza. Amina alikuwa na mkufu wa zamani uliokuwa na picha ndogo ya mtoto. "Ni nani huyo?" Diana aliuliza. Amina alimweleza kuwa alikuwa ametenganishwa na kaka yake akiwa mdogo sana baada ya wazazi wao kufariki. Siku hiyo hajawahi kumuona tena. Diana aliguswa moyo. Alianza kumuona Amina kama binadamu mwenye maumivu, si mfanyakazi wa kawaida. Lakini hawakujua kuwa Richard alikuwa karibu kugundua kuwa Diana alikuwa akimsaidia Amina kwa siri. Richard alipogundua kuwa Diana alimpeleka hospitalini, alikasirika sana. Alimfokea mke wake mbele ya wafanyakazi wote. "Huyo ni mjakazi tu, kwa nini unampotezea muda?" Aliuliza kwa ukali. Diana kwa mara ya kwanza alimjibu, "Yeye ni binadamu pia." Maneno hayo yalimshtua Richard. Hakutarajia mke wake angemjibu hivyo. Kuanzia siku hiyo, hali ndani ya nyumba ilianza kubadilika. Diana alianza kumtetea Amina mara kwa mara. Hilo lilimfanya Richard kuwa mkali zaidi. Usiku moja, alimfukuza Amina nje ya nyumba katikati ya mvua kubwa. Amina alilia huku akitembea barabarani bila kujua pa kwenda. Kwa bahati nzuri, Daniel alimkuta amekaa karibu na kituo cha basi. Alimchukua na kumpeleka sehemu salama. Amina hakujua kuwa hatua hiyo ingesababisha siri kubwa kuhusu Richard kufichuka. Daniel alianza kumsaidia Amina kupata kazi nyingine. Wakati huo huo, alianza kuchunguza tabia za Richard. Baada ya muda, aligundua kuwa Richard alikuwa akiwatesa wafanyakazi wengi kwa siri. Wengine walikuwa wamefukuzwa bila kulipwa mishahara yao. Habari hizo zilianza kusambaa taratibu mjini Nairobi. Watu waliosikia walishangazwa sana kwa sababu walimjua Richard kama mfanyabiashara mwenye heshima. Diana naye alianza kugundua siri nyingi mbaya kuhusu mume wake. Aligundua kuwa Richard alikuwa akitumia pesa kuwanyamazisha watu. Moyo wake ulivunjika kabisa. Alianza kujiuliza ni mwanaume gani alikuwa ameolewa naye kwa miaka yote hiyo. Siku moja, habari kuhusu mateso ya wafanyakazi zilifika kwenye vyombo vya habari. Waandishi wa habari walifika nyumbani kwa Richard kuuliza maswali. Richard alijaribu kukataa kila kitu, lakini ushahidi ulikuwa mwingi sana. Video za kamera za usalama zilionyesha jinsi alivyokuwa akiwapiga na kuwafokea wafanyakazi wake. Mitandaoni, watu walimshambulia kwa maneno makali. Kampuni zake zilianza kupoteza wateja. Diana aliamua kuondoka nyumbani baada ya kuona ukweli wote. Kabla hajaondoka, alimwambia Richard, "Utajiri wako hauwezi kuficha uovu wako milele." Richard alibaki peke yake ndani ya jumba lake kubwa, huku kila kitu kikianza kuporomoka. Sini ya sita: maisha mapya ya Amina. Baada ya kuondoka kwa Richard, maisha ya Amina yalianza kubadilika pole pole. Daniel alimsaidia Amina kuanzisha biashara ndogo ya kupika chakula. Kutokana na bidii yake, biashara ilianza kukua haraka. Watu wengi walipenda chakula chake na tabia yake nzuri. Kwa mara ya kwanza maishani, Amina alianza kuhisi furaha ya kweli. Hakukuwa tena na mtu wa kumfokea au kumpiga. Diana naye alianza kumsaidia Amina kama dada yake. Urafiki wao ulikuwa mkubwa sana. Amina aligundua kuwa mateso aliyopitia hayakuweza kuharibu moyo wake wa wema. Baada ya kupoteza biashara, marafiki na familia yake, Richard alianza kujuta. Aliishi maisha ya upweke ndani ya nyumba yake kubwa. Siku moja alimtafuta Amina ili kumwomba msamaha. Alipomuona, machozi yalimtoka. "Samahani kwa yote niliyokufanyia," alisema kwa sauti ya chini. Amina alimwangalia kwa muda mrefu. Maumivu ya zamani yalirudi moyoni mwake, lakini hakutaka kuendelea kuishi na chuki. "Ninakusamehe," alisema taratibu. Richard alibaki akilia huku akitambua kuwa pesa haziwezi kununua amani ya moyo. Miaka 2 baadaye, maisha ya Amina yalikuwa mazuri sana. Biashara yake ilikuwa kubwa na alikuwa akiwasaidia wasichana yatima waliokuwa wakiteseka kama yeye zamani.
Watu wengi mjini Nairobi walimuheshimu kwa moyo wake wa huruma. Richard aliendelea kuishi maisha ya kawaida baada ya kupoteza utajiri wake mwingi. Alijifunza kuwa watesa watu huleta mwisho mbaya. Diana alipata amani ya moyo baada ya kuanza maisha mapya mbali na ukatili wa zamani. Na Amina alitambua kuwa hata mtu maskini na mnyonge anaweza kuwa na nguvu kubwa moyoni kuliko bilionea mwenye pesa nyingi.